Mambo vipi? Karibu ndani ya Hotmax TV, na leo tukwenda kutazama hatua 4 za kushika ujauzito kwa haraka. Pale unapotaka kushika ujauzito utagundua kwamba kufanya tendo la ndoa ni zaidi ya kufurahisha na kuridhisha na kukidhi matamanio ya mwili. Utagundua kwamba unahitaji kufanya vizuri ili uweze kuongeza uwezekano wa kushika ujauzito. Kumbuka kwamba hakuna njia ambazo ni sahihi 100%, lakini kujua wakati gani wa kushiriki tendo na staili ipi ni muhimu zaidi. Swali la kujiuliza: lini ushiriki tendo la ndoa ili uweze kuongeza uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito? Siku nzuri kwa wanawake kushiriki tendo la ndoa ili aongeze uwezekano wa kupata ujauzito ni katika siku za hatari, yani window period. Siku hizi zinajumuisha siku 5 kabla ya siku 14 ambapo yai hutolewa na siku moja baada ya siku 14. Kitendo cha yai kutolewa huitwa ovulation. Kumbuka, ili kupata siku 14 unahesabu kuanzia pale ulipopata hedhi. Siku ya 14 ni siku ambapo yai hutolewa kwenye ovari na kwenda kusubiri mbegu kwenye mirija ya uzazi. Siku 2 kabla ya siku 14 ni siku zenye uwezekano mkubwa zaidi wa kushika ujauzito. Kwa hivyo hakikisha unafanya tendo zaidi kwenye kipindi hiki. Yai linapotolewa kwenye ovari linaweza kusubiri masaa 48, lakini mbegu ya kiume inaweza kukaa kwenye kizazi zaidi ya masaa 72 kusubiri yai liweze kutolewa. Je, utajuaje kama yai limetolewa kwenye mfuko wa mayai? Lengo la mbegu ya kiume ikutane na yai la mwanamke ili urutubishaji ufanyike na mimba itungwe. Utajuaje kama yai limetoka kwenye mfuko wa mayai? Njia ya kwanza ni kuhesabu mpangilio wako wa hedhi. Siku ya kwanza kupata hedhi kwenye mwezi husika. Tumia kalenda kufuatilia siku zako. Angalia mzunguko, kama unachukua siku 28 basi yai hutolewa siku ya 14. Kumbuka, sio kila mwanamke anapata yai siku ya 14. Wengine huwa na mzunguko mrefu zaidi. Kwa kesi hiyo, angalia dalili zingine za kutolewa kwa mayai kama hizi: kubadilika kwa ute. Ute huwa mzito mweupe kama eneo jeupe la yai. Kupanda kwa joto la mwili. Joto la mwili huongezeka taratibu baada ya ovulation. Unaweza kupima mabadiliko ya joto kwa kutumia kipima joto asubuhi tu badala ya kutoka kitandani. Ili kupata uhakika wa kufuatilia mizunguko mingi ya hedhi, upate siku sahihi ambapo yai hutolewa. Na je, ni staili zipi ni nzuri ili kushika ujauzito kirahisi? Kumbuka, lengo ni kufanikisha mbegu nyingi ziingie kwenye uke na zifikie yai, mimba iweze kutungwa. Baadhi ya mikao kufanya tendo huongeza wingi wa mbegu zinazoingia kwenye ute na kuelekea yai. Mikao kama kuchuma mboga, mwanaume hukaa nyuma, na kifo cha mende, mwanamke kukaa juu, husaidia uume kupenya zaidi na kirahisi, na hivyo kusababisha mbegu kufika kwenye mlango wa kizazi kiurahisi. Mbegu za kiume ni waogeleaji wazuri, zinaweza kuogelea mpaka kwenye mlango wa kizazi ndani ya dakika 15. Kuweka mto chini ya mgongo wakati huo unafanya tendo husaidia mbegu kuogelea na kwenda kwenye eneo Sahihi. Je, ni mara ngapi ufanye tendo la ndoa ili kushika ujauzito haraka? Pengine umewahi kusoma kwamba kufanya tendo kila mara inapunguza wingi na ubora wa mbegu. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba mbegu huwa bora zaidi kama mwanaume akijizuia kufanya ngono kwa siku 2 ama 3. Tafiti pia zinaonyesha kwamba wanawake hushika ujauzito zaidi wanapofanya tendo kila baada ya siku 2 ama siku 1 ama 2. Kufanya tendo kila siku siku za hatari inaongeza uwezekano mwanamke kushika mimba. Pumzika siku zingine kisha shiriki tendo kwenye siku 5 za hatari. Je, vilainishi vinaweza kuathiri uwezekano wa kushika mimba? Karibu ya theluthi mbili ya wanawake hutumia vilainishi wakati wa kufanya tendo la ndoa ili kupunguza maumivu wakati wa msuguano. Maswali mengi ni vilainishi hivi vinaleta madhara kwenye mbegu? Tafiti zinaonyesha kwamba vilainishi hupunguza uwezo wa mbegu wa kuogelea kwa asilimia 40. Dondoo nyingine muhimu ili kuongeza uwezekano wa kushika mimba kirahisi. Kufika kileleni. Kufika kileleni. Kwa mwanaume kumwaga mbegu ni muhimu ili kumpa mwanamke ujauzito. Kwa upande mwingine, mwanamke sio lazima afike kileleni ndipo ashike mimba, japo mkao wake badala ya kufika kileleni husaidia mbegu kuogelea kirahisi. Rekebisha uzito wako. Uzito mkubwa na kitambi ama kuwa mwembamba sana kunapunguza uwezekano wa kushika mimba. Acha uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara kwa wanaume hupunguza idadi za mbegu na pia kuongeza hatari ya mimba kuharibika kwa upande wa mwanamke. Punguza matumizi ya vyakula na vinywaji vyenye kafeini, mfano kahawa, zaidi ya vikombe 5 kwa siku hupunguza ubora wa mbegu. Je, ni lini unatakiwa kumwona daktari? Endapo umekuwa ukijaribu kutafuta ujauzito kwa muda mrefu bila mafanikio na kujaribu njia hizi nilizozieleza hapo juu, hakikisha unamwona daktari au mtaalamu wa magonjwa ya wanawake kwa vipimo kujua chanzo cha tatizo. Wenza wasilaumiane, kwani tatizo linaweza kuwa kwa kila mmoja. Wanawake chini ya umri wa miaka 30 wanatakiwa kusubiri walau kwa mwaka mmoja ndipo kumwona daktari, lakini kama ni zaidi ya miaka 30 na unatafuta mtoto bila mafanikio kwa miezi 6 mfululizo, hakikisha unamuona daktari haraka. Kama pia una matatizo haya ya kiafya, nenda hospitali iwezekanavyo ufanye vipimo vya kubaini tatizo. Matatizo yenyewe ni kama yafuatayo: kukosa hedhi ama hedhi kuvurugika, uvimbe kwenye kizazi, maambukizi kwenye njia ya uzazi yani PID, historia ya kuharibika mimba, kuugua tezi dume kwa wanaume na hernia. Daktari atafuatilia historia yako na kukuanzishia huduma ya dawa. Kipindi unaendelea na tiba hospitali, hakikisha pia unapata virutubisho vyote vinavyostahili ili kushika ujauzito kwa haraka. Mpaka hapo niweze kusema mpaka hapo nimefikia mwisho kwenye hizo hatua za kushika mimba. Ni ndani ya Hotmax TV, usisahau kusubscribe.